Badilisha ameamuru ukaguzi rasmi wa wafanyakazi wa serikali ya kaunti hiyo katika juhudi za kuwafichua wafanyakazi hewa, akiashiria kwamba hakuna takwimu rasmi ya wafanyakazi kama anavyoarifu Ian Keitani.
Akizungumza na wanahabari kwenye afisi zake mjini Ol Kalou, Gavana Badilisha aliashiria kwamba kaunti hiyo haikuwa na idadi rasmi ya kutegemewa ya wafanyikazi.
In view of these findings, I have this afternoon instructed that a physical head count of all county staff be conducted on Wednesday, 5th October 2022 in all the sub-county headquarters. Every employee shall provide A, their original letter of appointment and a copy of the same. And B, original and copies of the academic certificates certified by the issuing institution or its local equivalent where the institution is foreign. And C, an original and copy of their identification document.
Badilisha alielezea kwamba kitengo cha malipo katika kaunti ya Nyandarua ina idadi kinzani na ile idara ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi ikiwa na tofauti ya jumla ya wafanyikazi 350.
On employment, as you have heard from the report, is that some letters of employment were signed by the chairman. While we know officially letters of employment in a county public service board are supposed to be signed by the secretary. So why the discrepancy? We want to know.
Haya yanajiri baada ya ripoti ya kamati maalum iliyobuniwa na gavana huyo kutathmini matatizo katika kaunti hiyo ili kuhakikisha huduma kwa wananchi inafanywa kwa njia ifaayo na kuzuia ubadhirifu wa mali. Kwenye masuala ya madeni ya kaunti hiyo, Gavana Badilisha aliashiria kuwa kulikuwa na tofauti katika takwimu zilizotolewa na kamati mpito na ile ya vitengo tofauti, kwani baadhi ya madeni yalikuwa yamekamilishwa, akielezea kwamba atakagua hati ya miradi hiyo ili kupata mfumo wa kulipa kwa deni hizo.
We are entering into in the second level of the audit. That is where we are going to know the exact number. This is just a recommendation from the task force, and we have to go by it for now. After this, we shall request the departments to start processing the genuine pending bills. We are not going to waste any time because we want our genuine suppliers to begin to enjoy their sweat. So we shall begin processing them. But what I can assure you is that we are going to take through them through the right process. So when we get to the other level, we will tell you. On County Revenue Board, as you say, you have you rightly put it, we will have to prepare a framework, present it to the County Assembly. I'll be delivering an opening address on Monday at the Assembly to initiate. So that means by the time they will be in session, we will be ready with the framework and we begin the journey. Even if it's going to take a bit of time, but at the end of the day, we will make sure we will expedite and get the revenue board so that this county can begin collecting the right amount of money that is supposed to collect.
Ian Keitani, LookUpTV.